أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العلي العظيم. Katika darasa iliyotangulia tulikuwa na mazungumzo ya kuendelea kuifasiri basmala, yani bismillahir rahmanir rahim, na tukaelezea maana ya zilima ziliomo ndani ya bismillah, kutoka ismu na lafdhul jalala Allah, asli yake, maana yake, na tukaelezea tofauti ya Ar-Rahman na Ar-Rahim na namna mufassirina wamezokhtalifiana na hata namna zinavyofasiriwa kwa lugha ya Kiswahili kuna tofauti. Lakini kwa mujibu wa hadithi nyingi, moya ikiwa ni hadithi imezopokewa kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, alionena kwamba Ar-Rahmanu ni ismun khas bisifatin amma warrahimu ismun am bisifatin khassa, kwamba Rahman ni ina khas kwa Mwenyezi Mungu, hakuwezi kutumika ina hili kwa mwingine. Kul ud'u Allaha au ud'u Arrahmana ayyamma tad'u. Kwa hivyo Rahman japokuwa ni sifa na sifa nyingi zaweza kutumika kwa asiyekuwa Mungu, lakini hii Rahman kama anavyonena Sayyidul Khoei imekuwa ni laqab ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kutumika kwa mwingine. Ndio al-Imam Sadiq akatuambia Ar-Rahman ismun khas, ni ina khasa la Mwenyezi Mungu na ni makosa kumwamkua asokuwa Mungu Rahman, lakini bisifatin amma, lina maana ya kuenea, rahma pana. Ama Rahim ni ismun am, ni ina ambalo halimhusu Mungu peke yake, bali aweza kuambiwa na kiumbe kwamba huyu ni Rahim, lakini maana yake hapa bisifatin khassa ni rahimun bilmu'minina faqat, ni rahimu kwa Waislamu na kwa waumini peke yake. Hii ndiyo tofauti aliyeielezea al-Imamu Sadiq alayhi salam kati ya sifa hizi mbili. Lakini kabla hatujaingia aya nyingine baada ya bismillah, kuna baadhi ya nukta zimebakia katika bismillahir rahmanir rahim au katika arrahmanir rahim. Pengine mtu aweza kuuliza kama walivyouliza wanazuoni wengi katika kuifasiri bismillah kwamba Mungu ana maina mingi, ana sifa nyingi, sifa zake al-asmaul husna ni nyingi sana, lakini kati ya sifa nyingi za Mungu au kati ya maina mingi ya Mungu, kwa nini kuteguliwe sifa hii ya rahma katika bismillah? Na sisi tulielewa umuhimu wa bismillah, uzito wa bismillah, ndiyo chando cha kila jambo.
Au kama anavyozungumzia Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika Tafsirul Kashif kwamba bismillahi katika maneno ya Waislamu yanaodulisha Uislamu iko katika daraja ya pili baada ya kalimatu tauhid. Kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hii ndio kalimatu tauhid. Daraja ya pili inaokuya ni bismillahi arrahmanir rahim. Ikiwa uzito wa basmala ni huu, suala itakuja, kwa nini kutaguliwe sifa ya rahma mbali na sifa nyingine? Kwa nini isiwe bismillahil malikil quddus? Kwa nini isiwe bismillahil qadiril alim? Kwa nini isiwe bismillahil azizil jabbar? Kwa nini isiwe bismillahil mutakabbir mathalan? Kwa nini isiwe ni sifa nyingine za Mungu, iwe hususa itatauliwa sifa ya rahma? Hili ni suala limetupwa. Katika kulijibu suala hili, wanazuoni kila mmoja amejaribu kuchangia mawazo yake. Maana siwezi kuambia kuna rai tofauti, la, ni majibu ambayo hayagongani na yawezekana kuwa yote ni sawa. Ni kila mtu kujaribu kutupa doo lake akateka, na kuwafikiwa na kutowafikiwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam As-Sayyid Al-Khoei rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake Al-Bayan alitupa hili suala, kwa nini sifa ya rahma katika bismillah isiwe ni sifa nyingine? Akajibu akanena kwamba tunapoiangalia Qur'ani kwanza, hii iloandwa na bismillah, bismillah kabla ya kuwa ni chando cha kila kitu, kwanza Mwenyezi Mungu ameifanya ni chando cha Qur'ani kama kielelezo kwa mengine na kwa zitendo zingine tutabe mwendo wa Qur'ani. Tuiangalie Qur'ani asli yake nini? Asli ya Mwenyezi Mungu kutuletea sisi Qur'ani, twamdai, tuna wajibu watuletee mwongozo. Hakuna lolote linaomfanya Mungu alazimike kutupa sisi mwongozo kutoka kwetu kwamba yuwatulipa. Wewe leo unapomtaua kiongozi namna atakaokuwa kiongozi ule, kwa kule kumtaua wewe huwa tayari ana jukumu na tayari wewe una haki kwake yeye, ana mambo akufanyie. Miongoni wa mambo ambayo atakakufanyia ni kukupa wewe mwongozo, ni kukuwekea wewe sharia au kanuni. Haya yote hayako kwa Mungu. Mungu hatukumtaua sisi tukamfanya Mungu, ule uungu wake hakupoa. Kwa hivyo asli ya yeye kutuletea sisi Qur'ani ni rahma, kwa maana ya rahma. Asli ya yeye kututumilizia sisi mtumi ni rahma, ni mujarrad wa kukusikitikia. Ikifaa tupige mfano, walillahi almathalul a'la. Na mara nyingi wanazuoni wa tauhidi na itikadi wakati wanapotaka kuieleza sifa ya rahma ya Mwenyezi Mungu katika zitabu hutumia mfano wa mama anavomuyea na kumhudumikia mwane. Huduma zile anazozitoa ule mama kumpa ule kijana ni huduma ambazo kwamba zazaliwa na sifa ya kite na kumhurumia, hazizaliwi na jukumu lolote. Yule kijana hajamtenda kitu chochote yule mama kwamba hahitaji kulipwa, hana deni yoyote kutoka kwa yule mama. Ni ile rahmatul umuma, hananul umuma, kile kite cha umama, lile sikitiko na rehma za ule mama ndio zinaomsukuma kumpa ule kijana zile huduma anazohitaji na usimamizi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani kutupa sisi ni rahma, Mtume kututumilizia sisi ni rahma, kama anavyotuambia katika Suratul A'raf, hadha basairun min rabbikum wa hudan wa rahmatun liqaumin yu'minun, akieleza Qur'ani kwamba ni uongofu Kuna busara ndani, kuna hikma ndani, na ni rahma kwa wale ambao kwamba wameiamini. Pia Mwenyezi Mungu akatwambia kumkhutubu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa tu ni kuwa tuna rahma na hawa ziumbe, wa ila hakuna wajibu kwa maana ya kulipa kwamba sisi tuwaite nyinyi mtume. Kwa hivyo ilipokuwa kuwetwa Qur'ani, kutumilizwa mtume, kuumbwa wewe, kufanywa kila linalofanywa na Mungu, msingi wake ni rahma. Ilikuwa ni sawa bismillahi, chando cha kila kitu na chando cha Qur'ani ambayo imeitwa ni rahma kwa waja, iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatopata sifa ya kuiweka katika bismillahi isipokuwa ni sifa ya rahma, na atuambie bismillahir rahmani arrahim kuliko kutuambia bismillahil azizil jabbar au bismillahil qadiril alalim. Hii ni jawabu amezoijibu As-Sayyidul Khoi. Wengine kama Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi amechangia naye kwa upande wake katika kulijibu suala hili, kwa nini sifa ya rahma katika bismillah si sifa nyingine? Atwambia kwanza, ametaja sababu kadhaa. Kwanza, tunapoangalia katika sifa za Mungu zote na maina yake katika Asmaullahi alhusna yote, hakuna sifa yenye sifa ya kuenea na kutanganya kama sifa ya rahma. Hakuna katika sifa za Mungu sifa ya rahma iko na upana zaidi ambao kwamba humfikia kila mtu, kila kiumbe chenye ruhu na kisokuwa na ruhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alim, ana sifa ya ilmu, na katika sifa hii ya ilmu hutuelimisha na sisi, lakini si kila kiumbe kinaopata sifa hii kinachopata elimu. Mwenyezi Mungu ni hakim, ana sifa ya hikma na hutuambulia na sisi akatupa sifa ya hikma, lakini si kila kiumbe cha Mungu kinachopata sifa ya hikma. Na namna hii hii ukitukua kila jina la Mungu utalipata hali enei, hali kundukii ziumbe, isipokuwa sifa ya rahma. Sifa ya rahma hakuna kitu kinachoingia katika unwani ya alamin, ziumbe wote wa Mwenyezi Mungu, chenye ruhu kisokuwa na ruhu, chenye akili kisokuwa na akili, chenye mada kisokuwa na mada, isipokuwa kimepata tatuko ya sifa za rahma. Ni sifa yenye upana. Jiwe kule kuweko lile jiwe ni rahma min Allah subhanahu wa ta'ala. Mti kule kumea kwa ule mti umepata rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu, punda, ng'ombe, malaika, majini, wote ni tatuko za rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna asiyeguswa na sifa kama hii. Kwa hivyo ilipokuwa sifa hii ina sifa hiyo ya ukundufu na kuenea na kuwatanganya ziumbe wote wa Mwenyezi Mungu, ilistahiki iwe ni sifa bora ya kuandiwa kila kitu. Ikawa Mwenyezi Mungu atatwambia Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu kama anavyotuambia tena yeye katika Suratul A'raf, atuambia warahmati wasi'at kulla shay, rahma zangu Mwenyezi Mungu anena zimekundukia kila kitu, zimeenea, zimepata kila kitu. Ndio ikawa ni sifa ya kipekee itapata daraja ya kuja kuingia kwenye Bismillahi Arrahmanir Rahim. Tatu, ambayo ni ya pili kwa Makarim Shirazi, ni ya tatu katika sababu kutoka ya Sayyid al-Khoi. Atuambia Makarim Shirazi, wakati tunapowasoma mitumi na wafuasi wao katika harakati zao za kutangaza da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mapambano yao, wakati wanapokabiliwa na shida, wakati wanapokabiliwa na mazito, huwa wakikimbilia kwa Mwenyezi Mungu, hawapati sifa isipokuwa sifa ya rahma. Sawa sawa ikiwa ni mitumi wenyewe au ni wafuasi wao Au ni Mungu mwenyewe wakati wa kuwaokoa huwa akiwaokoa na huku akiwakumbusha kwamba nawaokoa kwa rehma yangu. Sifa ya rahma ndiyo inayotumika kutoka kwa Mungu kuwaokoa wao na kutoka kwao kuomba uokofu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata mathalan kaumu Musa, zinganga waliokuwa wakizipata kwa Firaun, Banu Israil, kila namna ya kukuswa adhabu akiwakusa Firaun. Wakati waliporudi kwa Mungu kutaka msaada, kutaka kuokolewa, atwambia katika suratu Yunus, wakawa mkhutubu Mwenyezi Mungu, wanajina birahmatik, tuokoe sisi kwa rehma yako. Ukimwangalia Nabii Allah Hud na kaumu zake walipopata matatizo, Mwenyezi Mungu atuambia fa anjainahu walladhina ma'ahu birahmatin minna, tukamwokoa yeye Nabii Allah Hud na wale ambao kwamba wako pamoja na yeye, tukamwokoa kwa rehma zetu. Kwa hivyo rahma ni sifa ambayo kwamba yatumika, siri twaweza tusijue, lakini mitumi wameitumia sana wakati wakikabiliwa na matatizo kuomba msaada kwa Mungu kupitia sifa ya rahma. Kwa hivyo ndiyo sifa hii pia ikawa itawekwa mwanzo katika Bismillahi Arrahmani Rrahim, ili kutaka msaada, kutaka taufiki kwa Mwenyezi Mungu, kuanda na ina lake, na kupitia sifa hii ili Mwenyezi Mungu atusaidie katika lile tutakalokulifanya. Nne, ambayo ni ya tatu kwa Makarim Shirazi, katika sababu za kutaguliwa sifa ya rahma katika Bismillahi isiwe ni sifa nyingine. Makarim Shirazi atwambia ni jambo la kawaida wakati unapomuomba Mungu kitu upite katika ina lenye kuambatana na ile haja yako. Kwa sababu hizi asmaullah, sifatullah zilizo nyingi, ikisihi twaweza kunena ni milango ya kufika kwa Mungu. Kwenye Razik twamuomba riziki, kwenye alim au alim twamuomba ilmu atuelimishe, kwenye hakim twamuomba hikma, kwenye basir twamuomba atupe busara, kwenye qadir au qadir twamuomba atupe kudra na sisi. Na namna hii ni kila sifa ni zipoa za Mungu, kila sifa ni mlango wa zipoa za Mungu. Sasa wakati wewe unapokuwa na shida au unapotaka kuzungumza na Mungu, huwa ni muhimu kwanza uifahamu shida yako ni ipi na ni mlango gani unaostahiki upite nao kwenda kwa Mungu. Kama wewe waomba riziki, ni ubora umwankue ya Razak urzuqni. Kama wewe waomba msaada wa upate nguvu, upite kwa ya Qadir. Kama wewe waomba ilmu, upite kwa ya Alim. Hii ni milango kwa mujibu wa yale mambo ambayo kwamba wewe wayahitaji. Hata mitume utawapata namna hii. Wakati Nabii Allah Isa alipoomba chakula kutoka mbinguni, ile inaomkuliwa Maida, ambayo ni meza ya chakula, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan liawwalina, mpaka mwisho aya. Kisha akamwambia warzuqna wa anta khairur raziqin, na uturuzuku sisi. Huku yuamuomba Mwenyezi Mungu riziki, anatumia ina la Mwenyezi Mungu la raziq, mwambia wa anta khairu arraziqin. Huyu ni Nabii Allah Isa. Ukia kwa Nabii Allah Nuh, wakati alipokuwa ataka kuteremshwa materemko mema, awekwe mahala pazuri, amwambia Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ewe Mola, niteremsha mimi materemko ya baraka na wewe ndiyo bora wa kuteremsha watu materemko ya baraka. Hakumwambia wa anta khairur rahimin, hakumwambia wa anta khairu raziqin, kwa sababu yeye haombi riziki hapa wala haombi rahma, yuwaomba kuwekwa mahala pazuri. Kwa hivyo akapata ina la munzil, mwenye kuteremsha. Ukenda kwa Zakaria, wakati alipokuwa yuwalilia upweke, amwambia Mwenyezi Mungu, unataka mwenye kunitawalia mambo, usiniwate peke yangu. Amwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Ewe Mola, usiniwate peke yangu mimi, kwa sababu wewe ndiyo mbora wa kurithi, ndiyo mbora wa kutawalia watu, na mimi niko pweke, mtawala wangu ni wewe. Kwa hivyo haya maina ya Mwenyezi Mungu ni milango ya kuombea mambo yetu na ni kuyua kuitumia, si kwamba hushopoka tu maneno ukayua kwamba nitaka kuomba hili, nataka nipite kwa mlango huu, nitawassal na ina hili. Kwa hivyo ilipokuwa bismillah ni kuanda, na katika kuanda wahitaji mambo mawili. Jambo lolote unalolianda umeambiwa ulipige bismillah. Kwanza ni Mungu akusaidie lifaulu, akupe kudra lile jambo lako unalolianda lifaulu. Pili, akusahilishie matatizo yatakayokutokea pale ndani na akupe uwezo wa kupambana. Maanake matatizo siku zote hayaombwi kuondoshwa, tutaharibu kanuni ya ulimwengu. Hatuwezi kumwambia Mwenyezi Mungu kusiwe na matatizo, mimi nitaka kuanza kazi ya Allah, nitaka nifungue duka na kuomba duka langu hili lisiwe na matatizo. Itakuwa waomba dua kinyume na maumbile. Mara nyingi ataka uombe ni kwamba unipe subra, kwa sababu ndani ya matatizo ndio twasoma, ndani ya matatizo ndio twapata experience, ndio twajua kuendesha maisha. Kama wanavyotuambia Waswahili, kheri huzaliwa kwenye matumbo ya shari. Kwa hivyo wakati unapoita ya bismillah, wataka msaada kwa Mungu wa taufik liwe lile uliolianda, na akupe subra wa kupambana na matatizo. Kwa hivyo haya ndio unayoyataka katika bismillah. Haya unayoyataka, hakuna mlango bora wa kwenda kwa Mungu katika kama mlango wa rahma. Kwa sababu ikiwa rahma za Mwenyezi Mungu huzisaidia jiwe, husaidia miti, wasi'at kulla shay, husaidia kila kitu. Kwa hivyo hakuna mtu alokosa rahma. Waambie Allah, na mimi nisikose katika haya mambo yangu, kwa rahma yako unisaidie hili lifaulu, na kwa rahma yako unipe na mimi subra niweze kupambana na matatizo kama haya. Na ndio utampata al-Imamu Ali alayhi salam katika dua Kumail tunayoisoma kila Khamisi Lailatul Jumaa, sifa ya kwanza au mlango wa kwanza alobisha wa Mungu, alibisha kwa sifa ya rahma. Alipoanza kumkhutubu Mwenyezi Mungu amwambia, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay, ewe Mola, mimi nakuomba kwanza kwa rehma yako ambayo hakuna akosao. Sharti huyo kwa mlango hunu. Kuna milango mingine ni hasa, milango mingine ikiwa huasi hupati, milango mingine ikiwa huna daraja fulani hupati, lakini rahma haina ubaguzi. Kama tunasoma, mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni, mpaka majiwe hupata rahma. Kwa hivyo tumekuja kwa mlango mpana ya Allah, una hakika mlango huu nitakubaliwa. Kwanza nikubalia, kwanza nikuombe, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Kwa hivyo ndio rahma ikawa itakuya hapa kwenye bismillah, ikiwa ni mlango bora wa kutuongoza sisi namna ya kuanda. Kwa msingi wa majawabu haya ambayo yote yatueleza sisi hikma ya kutaguliwa sifa ya rahma katika bismillah, sio sifa nyingine, twapata natija zifuatazo. Kwanza ni kwamba bismillah yatufundisha sisi kwamba zitendo za Mungu zote na mambo ya Mungu yote yapekeshwa kwa msingi wa rahma. Na lau ilikuwa msingi uko mwingine usokuwa hunu, ingeitwa sifa hiyo. Sifa zote za Mungu asili yake zarudi kwenye rahma. Ikiwa amekuruzuku ni razik, lakini kukuruzuku kwake ni birahmatihi. Ikiwa amekupa elimu ni sifa ya alim, lakini kukupa elimu wewe ni kwa sababu ya nini? Birahmatihi. Akiwa amekutia peponi, si kwa sababu wewe huswali mno, kwa sababu swala zako haziwezi hata kustahiki kulipa pumzi unazopoa kuishi nazo hapa duniani, ni birahmatihi. Kwa hivyo kila kitendo cha Mungu na kila analolifanya Mungu katika ulimwengu, zote zarudi kwenye msingi wa rahma. Mwenyezi Mungu yuwapekesha mambo yake kwa rahma. Ama ghadhabu sio mizani ya Mungu kupekesha mambo, na ikibidi ni kuruka mpaka, ni dharura.
Mwenyezi Mungu asli ya kuamiliana na sisi ni rahma, si hasira. Asli ya kuamiliana na sisi ni kutustarehesha, si kutuadhibu, ni rahma. Lakini ikiwa kuna zitwamai, kuna usosikia, sasa pale ni inda dharura, wakati wa dharura basi. Na ndio utaona ndugu yangu, sura 114 katika Qur'ani, sura 114, sura 113 zimeanza na bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa sura moja peke yake haikuanza na bismillah. Sura ya ghadhabu ni moya, sura ya hasira ni moya, sura ya zita za Mungu ni moya, ni bara'atun minallahi wa rasuli. Sura ile Mwenyezi Mungu hakuanza na bismillah kwa sababu pale hakuna rahma, pale ni ghadhabu. Kwa hisabu ya asilimia moya katika 114 ni ngapi? Moya peke yake. Sura moya katika sura 114 ndio haina bismillahir rahmanir rahim, lakini sura 113 zina arrahmanir rahim. Ni kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu ndio asli, rahma ya Mwenyezi Mungu ndio yenye nafasi kubwa. Ghadhabu ni asilimia toto sana, tena ni kwa kukosa budi na ni kwa dharura. Hii ni bismillah yatufundisha sisi namna ya Mungu anavyoamiliana na sisi, na sisi twafaa tuifundishe na namna ya sisi kwa sisi tutaamiliana vipi kwa msingi wa rahma. Sisi kwa sisi yataka hasira, yataka zita, yataka kutawanywa damu, yataka kutumiwa mabavu, iwe sio msingi wa kuamiliana. Msingi wa kuamiliana ni kuhurumiana. Msingi wa kuamiliana ni rahma, si kupigana. Sio la kwanza la pili twatangaza zita, sio la kwanza la pili ni mabavu. Uislamu hautembei kwa unwani ya mabavu. Uislamu wajifundisha kutoka kwenye bismillah namna ya Mungu anavyoamiliana na sisi. Yuamiliana kwa msingi wa rahma. Ghadhabu ni kukosa budi, ni wakati wa dharura. Na sisi twafaa binadamu kwa binadamu, sio Waislamu kwa Waislamu, binadamu kwa binadamu. Msingi wa muamala wetu uwe ni rahma, na ghadhabu ni kukosekana budi, ni wakati wa dharura. Sio asli ya kutangaza Uislamu, sio chombo cha kwanza cha Uislamu ni jihadi, ni kupigana kwa maana ya zita, ni upanga. La, chombo cha kwanza ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume hakuetwa ni adhabu kwa watu kuwaua, mtume ameetwa ni rahma kwa watu. Haya ndiyo mafundisho ambayo kwamba sisi twayapata. Ndio Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika tafsiri yake Al-Kashif atoa kisa cha mwanachuoni mmoja wa Kimisri. Huyu mwanachuoni wa Kimisri alipambana na kasisi mkubwa wa Kikristo. Katika mjadala uliopitika kati yao, ule Mkristo akamwambia huyu shekhe kwamba mimi Ukristo naweza kuufupisha mafundisho yake yote kwa kilma kimoya. Bas. Akamwambia ni kilma gani? Akamwambia ni mahaba, ni mapenzi. Mapenzi ndiyo yafupisha mafundisho ya Kikristo yote. Je, nyinyi Waislamu munalo neno moya linaofupisha Uislamu wote? Ule shekhe akamwambia tunalo. Akamwambia neno gani? Akamwambia ni arrahma. Arrahma ndiyo linaofupisha mafundisho yote ya Kiislamu, kwa sababu kila kitu chatembea kwa msingi wa nini? Wa rahma. Taban Sheikh Muhammad Jawad Mughni hakuridhika na hii jawabu, asema ash-Sheikh lam yakun muwaffaq, Sheikh hakuwafikiwa kutoa jawabu. Yeye maoni yake yuwaona ni al-istiqama, lakini ni khilafu zao. Almuhimu ni kwamba rahma ni msingi, rahma ina ukundufu, rahma ndiyo Mwenyezi Mungu anaoamiliana na sisi, na sisi ni lazima tuamiliane kwa msingi huo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ndiyo jawabu ya kwa nini kutaguliwe sifa ya rahma kwenye bismillah. Suala la pili la mwisho tumaliza bismillah. Kwa nini iye Rahim baada ya Rahman? Yani kwa nini isiwe ni moya ikiwa Rahman basi? Kwa nini kuwe na zitu hizi ziwili? Hizi amezijibu au suala hili amelijibu Sayyidul Khoei, Akinena kwamba kutaka kufahamu kwa maneno haya mawili na ukiliondosha moya kutakuwa na upungufu, lazima tufahamu muundo wa kilugha wa haya maneno, na kila neno lina kazi fulani tofauti na neno lingine. Neno la Rahman katika lugha ya Kiarabu huya kwa wazni wa fa'lan, na kilima chochote cha Kiarabu kikija kwa ndia hii fa'lan, kama Rahman, Sakran, huwa chadulisha wingi sana na ukubwa, kwamba mtu akiwa ni Rahman ni kuna wingi wa rahma. Ukimwamkuwa mtu mlevi wewe ni sakrani, maana hulewa sana, mpita mipaka, ina maana ya mubalagha. Hii ndio maana ya Rahman. Ama Rahim imekuwa kwa wazni wa fa'il. Hii huwa haionyeshi wingi, lakini ina maana mangine. Kilima cha Kiarabu kikia kwa wazni huu hudulisha kudumu na kuendelea, kwamba ni sifa ambayo kwamba haipambanukani, haikosekani. Sasa sifa hizi mbili, ya kwanza Rahman ina message ya tuma kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kurahamu na rehma yake ni pana, kwa wazni ile ya mubalagha, na yaenea kila kitu, ina mubalagha, ina kuthra ya kusambaa. Na Rahim ni ya kudumu, sio za yeo za binadamu, yeo unacho utakuwa mara pa amekosa wa hakuna rahma tena. La, Rahim yaonesha kwamba Mwenyezi Mungu rehma yake ni ya kuendelea, na ndio nikanena ile tarjuma yaweza kuwa pia iko na usawa kiasi fulani, wale wanaofasiri kwa jina la Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurahamu au kurehemu. Yani mwingi wa rehema yaonesha ile maana ya nini? Ya upana wa zile rahma. Mwenye kurehemu ina maana ya kudumu ile rehema yake na kuendelea na kutokatika. Kwa hivyo kukiondosha kimoya ukakiwata kingine, utakuwa umeita upungufu katika yale maana ataka kuyaeleza Mwenyezi Mungu ya kuenea na ya kudumu na kuendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baada ya kumaliza kuifasiri aya hii ya kwanza Bismillah, twende katika aya ya pili ambao Mwenyezi Mungu atuambia Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ambao hii jumla sentensi hii imekuja kwa maana ya habari, kutoa habari, lakini lengo lake si kutoa habari, ni insha, kwa maana ya Mungu yuwatuamrisha tunene hivyo, yuwatufundisha. Maana yake ni kwamba ya Allah, tukitaka kukusifu, tukitaka kukutukuza, tukitaka kukushukuru, tunene iye. Mwenyezi Mungu atuambia qulu alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa matafuta lugha za kumsifu Mungu, lugha za kumshukuru Mungu, mataka kutoa shukurani, mutoe iye. Mwenyezi Mungu yuwatufundisha, yuwatulaqin talqini, qulu alhamdulillahi rabbil alamin. Na bila ya shaka baada ya kuwa tumejifundisha mambo yetu tuande kwa ina la Mungu, bismillahir rahmanir rahim, hapana shaka kwamba pia kabla ya kuendelea tumsifu Mungu. Na ndio utakuta hadithi nyingi zimekwambia ukitaka kumuomba Mungu kwanza piga bismillahi, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ali zake, msifu Mungu, mtae Mungu kwa maina yake kabla huyaomba, kisha ndio uombe, kama ilivyo suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha ukaja ukamsifu Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ni sifa za Mungu, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, muabudu, kisha wa iyyaka nasta'in, kisha ndio wamuomba, umwambia ihdinas siratal mustaqim, twakuomba ya Allah tuongoze ndia ilonyoka sawa. Kwa hivyo hii jumla alhamdulillahi rabbil alamin ni namna ya kumshukuru Mungu, na hutaiwa mwanzo na mwisho, kinyume cha bismillah. Bismillah mwanzo wa mambo, hakuna mali zao kwa bismillah. Lakini alhamdulillah twaweza kuanza nayo na twaweza kumaliza nayo, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Na mwisho wa maombi yao na dua zao ni kunena alhamdulillah, na mwanzo pia twanena alhamdulillah. Lakini ni nini maana ya haya maneno?
Sababu haya ni maneno muhimu, ni katika maneno ambayo tuyakariri kama Waislamu: la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, astaghfirullah, alhamdulillah. Ni maneno ambayo kwamba ni ya kawaida, kila Muislamu pengine yuwazungumza mara kadhaa kwa siku. Ni nini maana alhamdulillahi rabbil alamin? Hapa itabidi kwanza tuzitukue zilma, kilma baada ya kilma, kilma baada ya kilma, tukielewe maana yake, ili kisha tuweze kuielewa kwa jumla hili aya mzima. Neno la alhamdu katika kufasiriwa, kuna wengine wamelifasiri kwa maana ya sifa, kwa maana Kiarabu ni madh au thana. Ukienda kwenye kitabu za tafsiri utaona wamenena alhamdu, yani almadhu wa thana, yani sifa Kiswahili. Ndio sisi tunena alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema. Ndio ile neno la hamd tumelifasiri kwa sifa, na ile al wanaita lamul jins, yani kila kitu. Ndio ile unenao kila jinsi ya sifa njema, ile kila jinsi yatoka kwenye ile al peke yake, wanaita lamul jins. Alhamdu, kila jinsi ya sifa njema. Hii ni kuifasiri hamdi kwa maana ya madhi na thana. Wengine waifasiri shukurani nda Mungu, huwa wameifasiri hamdi kwa maana ya nini? Ya kushukuru, yani ashukru lillah. Lakini tafsiri zote mbili makosa, au kwa lugha ya sawa, tafsiri zote mbili hazifasiri sawa sawa neno ya alhamd. Na hii ni kuonesha udhaifu wa lugha, haifasiri lugha mara nyingi. Ni sifa, si sifa alhamd. Ni shukurani, si shukurani alhamd. Ni nini? Hapa kidogo nitapenda muwe na subra. Itabidi tuzitukue hizi zilma zitatu tuzieleze maana yake. Ni nini maana ya sifa? Ni nini maana ya shukurani? Kisha ni nini maana ya hamdi? Sifa, kila mwanadamu kama nini mwajua sifa, kila mtu ajua sifa nini, lakini nataka kuichambua kimaana, kiundani. Tabia ya kusifu iko kwa binadamu peke yake, huwezi kumpata kwa hayawani, kwa ng'ombe, kwa nini la. Ni hisia fulani anayo mwanadamu ndani ya nafsi yake, wakati anapoona kizuri, wakati anapoona kikamilifu, hawezi kuivumilia, ana msukumo wa kinafsi humpekea akakisifu kile kitu. Kwa hivyo sisi huwa mkuu pale anaponena kwamba zile sifa, lakini kuna msukumo fulani huwa uko ndani, hawezi kujizivilia mwanadamu. Akikiona kitu kilokamilika, akakiona kitu kilio kizuri, ukachora mahala mchoro mzuri, akija yeye akahisi kuna uzuri, lazima atasifu pale. Ukatoa sauti ya kusoma, ya kuimba, ya nini mzuri, akidirika ile kamal, ukamilifu na jamal katika sauti, atasifu pale. Na namna hii kila zitu zizuri. Kwa hivyo sifa ni hisia anayoidhihirisha mwanadamu kwa kuona uzuri au ukamilifu wowote, akawa ataueleza kwa uzuri, huambiwa ameusifu. Na ni sifa mzuri hii kwa mwanadamu, yani ni tabia mzuri, ingawa huja ikatumika makosa mara nyingine, na ikitumika makosa haiamkuliwi tena ni madhi, huamkuliwa ni mudahana, ni kupakana mafuta. Unaposifu kisokuwa kikamilifu, unaposifu kisokuwa kizuri, unaposifu kisostahiki kusifiwa, unaposifu si kwa kuitika mwito wa kibinadamu, ni kwa maslaha, huwa pale ni mudahana. Kwa sababu mwanadamu anaposifu hasifu kutaka badali, la, huwa aitika ile msukumo wa kinafsi alonao. Akiona kizuri ni lazima asifu, awe amuyua ule amsifuo, amuyua ule aliochora, hamuyui, awe atapata zawadi kwa kusifu, hapati, lazima yuwajisikia yeye, lazima akisifu kile kitu. Kwa hivyo ni kuitika maumbile ya kibinadamu. Lakini unapokuwa kusifu kisichostahiki kusifiwa kwa ajili ya maslaha, huwa sasa wewe umeikosesha ule ubinadamu, hii sifa itakuwa ni mudahana, ni kupakana mafuta. Hii ni ndiyo maana ya madhi. Shukri, kushukuru. Kushukuru ni wakati mtu anapouona uzuri au ukamilifu umemdara na yeye. Napenda munisikize kwa uzuri hapa. Kusifu iwe ulikupata wewe ule uzuri au haukukupata, utasifu tu. Ukiona kitu kizuri, Sawa sawa ule uzuri umekunufaisha au haukunufaisha, umekugusa na wewe au haukukugusa, utausifu. Lakini shukri la, lazima ukamilifu ule uliouona na uzuri ule uliouona uwe kiasi fulani umekudara na wewe, iwe kile kitendo kizuri kimekutanganya na wewe. Waweza kumwona mtu utoa sadaka, utamsifu lazima, ni kitendo kizuri, ni jamali, lakini humshukuru mpaka ile sadaka ikudare na wewe, yani awe atakupa na wewe. Sasa baada ya sifa kutakuja nini? Shukurani. Tutamwambia bana, ahsanta bana. Lakini huwezi kumwambia ahsanta ukamuona hutoa na wewe hukupoa, yani haikuhusu wewe. Amempa mtu ukatoka wewe mbio ukaenda kumwambia bana ahsanta sana, shukurani bana kwa zile zitu, atastaajabu ule mtu. Na hii pia ni mwito wa kimaumbile wa wanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Mwanadamu kimaumbile, na akitofanya hivyo ana upungufu katika ubinadamu wake. Sasa alhamdu si sifa, si kumsifu Mungu, na ashukuru alhamdu si shukurani, bali kama anavyonena Ashahid Mutahhari, alhamdu ni mtangamaniko wa sifa na shukurani. Hatuna neno lakini la kufasiria hivyo. Hata yanena Kifursi pia Kiirani ametafuta hajapata neno moya linaokusanya, lakini ukiichambua maana ya alhamdu ni mtangamaniko wa kusifu na kushukuru. Twamsifu Mungu wakati tunapoona ukamilifu na uzuri, tukamwambia rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. Tunapoona uumbaji wa Mungu alivyozipanga ziumbe, tunapoona mbingu, tunapoona zitendo za Mungu namna zilivyozikamilifu na zilivyozizuri, hustahiki tumsifu. Lakini hakuna uzuri wa Mungu usokudara wewe. Hapa ndipo nikakwambia ni lazima kila sifa ya Mungu itangamane na nini? Na shukurani. Huwezi kuketi na yua nzuri, jua la kudara wewe, la usiyua ungeishi. Huwezi ukanena mwezi ni mzuri, mwezi wa kudara. Hakuna zipoa za Mungu zisokudara. Kila kizuri aliyokiweka Mungu, na wewe ukijiangalia, na mimi kimenitanganya, na mimi naishi kupitia kizuri hiki. Ikiwa ni kwa yua, na mimi naishi kupitia yua. Ikiwa ni kwa mwezi, na mimi naishi kupitia mwezi. Kila kiumbe sawa sawa, ni kwa njia hii au ni kwa njia nyingine, twayaona au hatuyaoni, elimu itatuthibitishia baadaye. Lakini kila kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu, kila ukamilifu na uzuri haustahiki kusifiwa tu, lazima usifiwe na ushukurie. Ndiyo tukanena alhamdu ni mtangamaniko wa madhi na shukri. Kwa hivyo kuifasiri kwa sifa tu ni makosa, na kuifasiri kwa shukrani tu ni makosa. Ni kuifasiri kwa zote mbili, kwamba kila jinsi ya sifa na shukurani zastahiki kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya alhamdu wakati tunapomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdu lillahi ni za Mungu pekee, ndio pale zastahiki kusifiwa Mungu, wala hastahiki mwingine kusifiwa na kushukuriwa, bali ni Mungu wahdahu peke yake ndio anaostahiki haya. Kwa sababu kwanza zitendo za Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni upeo wa ukamilifu, ni upeo wa uzuri, hakuna upunguani, hakuna upungufu, hakuna anaoweza kujidai kwamba ni mkamilifu kamili hana nuksani. Hakuna anaoweza kudai kwamba zitendo zake ni zikamilifu hazina nuksani, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo alkamilul mutlaq, mkamilifu asokuwa na punguani kabisa. Kwa hivyo ikiwa Mungu ndiyo mkamilifu peke alokamilika asokuwa na punguani, hakuna anayestahiki kusifiwa na kushukuriwa isipokuwa ni yeye. Kwa sababu wengine wote hata wakiwa na ukamilifu, hata wakidhihirisha sampuli ya uzuri, lakini uzuri wao haukosi dosari, lakini ukamilifu wao haukosi upungufu. Ndio ikawa alhamdu ni ya nani? Lillahi peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia lahul hamdu, lahul mulku wa lahul hamd. Yeye pekee ndio mwenye utawala na yeye pekee ndio anaostahiki hamd, hakuna mwingine. Pili, Tunapoifahamu kwamba hamdi ni ya Mungu na hamdi ni mtangamaniko wa sifa na shukurani, hizi zitu ziwili zatupeka tuongeze kiungo cha tatu, bado haijafasirika alhamdu. Si sifa peke yake, si shukurani peke yake, si mtangamaniko wa sifa na shukurani. Ile ni jawabu ya muda niliwapa, kwa sababu ikiwa sifa tuna shukurani, Mungu hajatukataza kusifiana. Ikiwa ni shukurani, Mungu hajatukataza kushukuriana, bali Mungu ametuambia kupitia mtumi wake na hadithi, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asoshukuru watu amshukuru Mungu. Lakini alhamdu yatuambia nda Mungu pekee, yani sifa na shukurani nda Mungu pekee, hakuna mwingine anastahili kusifiwa, itakuwa ni shirki ukimsifu mwingine. Hakuna mwingine anastahili kushukuriwa, itakuwa ni shirki ukimshukuru mwingine. Na bila ya shaka hakuna mwanachuoni mmoja amezonena kwamba kumsifu mwingine ni shirki wala kumshukuru mwingine ni shirki. Kwa hivyo ni vipi? Bado haijafasirika alhamd. Ni lazima tuifasiri fasiri ambayo kwamba itatupa sisi maana ya lillahi, nda Mungu pekee, iwe haitokwenda kwa mwingine. Hapa ndio itabidi tuongeze ibada. Iwe alhamdu maana yake imeundwa na ziungo zitatu, ni almadhu washukru walibada, kumsifu Mungu, kumshukuru, kumwabudu. Nikizibaini kwa ufupi, tumenena huwezi kumsifu Mungu mpaka utamshukuru, kwa sababu hakuna ukamilifu wa Mungu ambao haukukugusa wewe, ili utatosheka kusifu hutoshukuru. Kila ukamilifu alioutenda Mungu umekugusa, ikaingia shukurani. Lakini shukurani utamshukuru vipi Mungu? Ukitaka kumshukuru Mungu, binadamu akitukutendea wema utamshukuru. Hii ni dalili ya kiakili wanaoita shukurul mun'im. Leo binadamu mwendani wako akutendea wema utamshukuru, pengine utamwambia ahsanta tu, alanitundia na micho kitabu akakutundia, utamwambia ahsanta. Kijana mtoto utamtuma dukani, pengine umekutumikia, utatunda paramandi umpe au shilingi 2 3 umpe, ni shukurani ile. Wahakadha sampuli za shukurani sisi kwa sisi zajulikana. Ule mkuletea kibakuli na umempekea kibakuli, ule mkuletea tambi na umempekea mkate wa sinia. Ni katika zile tabadulu, hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Lakini Mungu tutamshukuru yeye, tutampa nini? Yeye ametuumba, yeye atupa neema kila siku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tutakwenda tu tumwambie ya Allah ahsanta, au tutatunga parcel tumtumie, tumpekee kama ni zawadi, tumwangalie kama ni kanzu, ni kitambi, ni kitabu. Tutampekea nini Mungu? Hakuna ndia ya kutekeleza shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila ni kumwabudu peke yake. Sababu ibada, wakati unapoabudu ni kwamba wewe watekeleza shukurani zako kwa kukuumba wewe Mwenyezi Mungu, kwa kuneemesha Mwenyezi Mungu, kwa kukupa wewe maisha ukaishi, si kwa sababu nyingine, si kwa sababu ya pepo wala ya moto. Msingi wa kwanza wa kuabudu watakauwe ni huu. Usiwe ni msingi wa kwamba lau hakuna pepo, lau hakuna moto, lau hakuna akhira, ilikuwa maisha ni hapa ulimwenguni tu, Mungu ametuumba tufe basi, hatungemwabudu. Ni msingi dhaifu ambao Imam Ali aliukataza akituambia kwamba inna qauman abadullaha ibadata tujar, kuna watu wamwabudu Mungu ibada ya biashara, yani ibada ya kununua na kuzanya, na swali unipe pepo, na funga unipe pepo. Hiyo akakuwa ni ibada ya biashara. Wa inna qauman abadullaha ibadata alabid, kuna wengine wamwabudu Mungu ibada ya utumwa, yani ni kwamba ameshikiliwa simbo, ukitoswali utakutia motoni, ukitofanya kadhaa. Kwa hivyo yeye waabudu kwa kukimbia moto. La, hiyo ni makosa. Wa inna qauman abadu llaha liannahum wajadu llaha ahlan lilibada faabaduhu, kuna watu wamemwabudu Mungu kwa sababu wamemuona Mungu astahiki kuabudiwa, ndio wakamwabudu. Si sababu za pepo wala si sababu za moto, ni shukran lahu, ni kumshukuru. Kwa hivyo hapa ndipo kutapenya kiungo cha tatu katika kuifasiri alhamd, ni kumsifu Mungu.
Yende imshukuru ile sifa, na shukurani haivi mpaka kwa kufanya nini? Kwa kumwabudu, kwa sababu ni nani tunayemshukuru? Ni muumba wetu. Kwa hivyo hapa ndipo tutakuja kufahamu alhamdu ni ya nani? Ni ya lillah peke yake, ni ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayestahiki kupoa hamdi isipokuwa ni yeye. Lakini madhi waweza kumpa mwingine, shukurani waweza kumpa mwingine, hamdi huwezi kumpa mwingine, kwa sababu ni sifa, shukurani ibada. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha sisi tumsifu vipi, tumshukuru vipi, tumwabudu vipi. Ndio itakuja mwisho katika kukamilisha alhamdu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini baada ya alhamdu lillahi ametaja sifa nne. Kila sifa ina message ya tuma. Tuambia alhamdulillahi kwanza rabbil alamin, kisha arrahman, kisha arrahim, kisha maliki yaumiddin. Sifa hizi nne zote zachangia kukuonesha wewe nini maana ya alhamdi. Kwa hivyo sisi tutatosheka na sifa ya kwanza peke yake, Rabbil alamin. Nini maana ya Rabbi? Nimeeleza katika madarasa mingi kwamba Rabbi mara huambiwa ni malik, mtawali kitu, kama mwenye nyumba, mmiliki wa nyumba utamwambia Rabbul Bait, mwenye nyumba. Rabbi huja kwa maana ya sayyid, Rabbi huja kwa maana ya sahib, Rabbi huja kwa maana ya mlezi, murabbi, mina tarbiya, kuzilea zitu. Na alamin, hili neno ni wingi wa neno alam, wingi wake ni alamin, neno moya ni alam. Na neno alam hutumika kwa kikundi cha ziumbe wanaokhtalifiana na kushirikiana katika baadhi ya zitu, sawa sawa ikiwa washirikiana katika sifa au katika zama au katika mahali. Mathalan, waweza kunena alamun nabat, ulimwengu wa mimea. Mimea yashirikiana katika sifa ya umea, kwamba ni mmea yote na unatofautiana, huu ni mwembe, ule ni mnazi, ule nini, lakini ule ulimwengu, ule group yote waweza kujiita alamun nabat, alamul insan, ulimwengu wa binadamu. Au kwa mahali, kama watu wa mashariki wakamkuliwa alamu sharq, ulimwengu wa mashariki, na alamul gharb, ulimwengu wa magharibi, kupitia zama au kupitia wakati fulani na mahali fulani. Kwa hivyo Rabbil alamin ni mlezi wa grupu zote hizo, iwe ni alamul insani, ni alamul hayawani, ni alamun nabat, ulimwengu wa mimea, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa majiwe, ulimwengu wa nyota, wa mbingu, zote alamin, anayezipekesha na kuzilea ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa hii ilokuya baada ya alhamd ni dalili ya kukuthibitishia kwamba anayestahiki hamdi ni Mungu peke yake. Kana kwamba umeuliza ulipoambiwa alhamdulillah, sifa, shukrani, ibada ni ya Mungu peke yake, ukauliza kwa nini iwe ni ya Mungu peke yake? Ukajibiwa li'annahu rabbul alamin, kwa sababu yeye ndiyo anaozipekesha hizi. Kama kuna mwingine mtaeni kiwafaa asifiwe. Kwa hivyo huu ukamilifu wote mnaouona, uzuri wote mnauona, mambo yanayotembea, hakuna anayepekesha isipokuwa ni yeye. Kwa hivyo ikiwa ni yeye peke yake ndiyo anayepekesha, ndiyo anastahiki peke yake kusifiwa, ndiyo anastahiki peke yake kushukuriwa, ndiyo anastahiki peke yake kuabudiwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hii kwa ufupi ndiyo maana ya hili neno tunalolinena pale tunapoinua ulimi tukawa twanena mara kwa mara, tukila tukishiba, alhamdulillahi rabbil alamin. Tukifanya jambo likafaulu tukanena alhamdulillahi rabbil alamin. Ni mambo makubwa twayanena, yani twamsifu Mungu kwa uzuri wake, twamshukuru na huku tukinena twamwabudu. Sasa huwa zitendo zetu zataka tuziangalie ziko sambamba na alhamdulillahi rabbil alamin au ni ulimi peke yake unaotamka maneno kama haya. Haya ndiyo mafundisho anayotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutaamiliana na yeye na vipi tutamsifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sifa zitakazokubaki au zilizobaki insha Allah tutazizungumzia katika darasa litakalokufuatia. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.